MSETO Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.
Sasa siku ya jana na leo ukaenea uvumi au taarifa za kusema kwamba Clemence Mwandambo ametekwa akiwa nyumbani kwake huko jijini Mbeya, na ikawa bado haifahamiki ametekwa kwa sababu gani na ni nani ambaye amemteka. Sasa hatimaye jeshi la polisi limetoa taarifa kwa umma na kueleza kuwa linamshikilia Clemence Mwandambo. Jeshi la polisi nchini Tanzania limetoa taarifa kwa umma yenye kichwa cha habari inachosema kwamba ashikiliwa na jeshi la polisi Mbeya kwa tuhuma za kijinai. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mwalimu wa shule ya awali ya St. Clemence, ndugu Clemence Kenani Mwandambo, mkazi wa Uzunguni A jijini Mbeya kwa tuhuma za uchochezi. Mtuhumiwa alikamatwa mnamo Novemba 21, 2025 saa 5:20 asubuhi maeneo ya Uzunguni jijini Mbeya, akitoa na kusambaza maneno ya uchochezi na uchonganishi kupitia akaunti zake za mitandao ya kijamii za Facebook na Instagram. Upelelezi unakamilishwa ili hatua nyingine za kisheria ziweze kuchukuliwa. Taarifa hiyo imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya. Hivyo zile taarifa zilizokuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kuwa Clemence Mwandambo ametekwa si za kweli, na badala yake yuko chini ya jeshi la polisi kwa tuhuma hizo. Hii ni kwa mujibu wa taarifa hiyo ambayo imetolewa na jeshi la polisi wenyewe.
Nyinyi watu wa Tanzania, munatamka neno maridhiano, mnafikiri neno dogo sana hilo. Hilo neno kubwa, mnatamka tu neno maridhiano, lakini mioyo yenu imejaa maumivu. Midomo yenu inatamka neno maridhiano, lakini mioyo yenu imejaa maumivu. Mioyo yenu imejaa machungu. Tena bado mnasababishiana machungu, bado mnaendelea kuumizana, lakini vinywa vyenu vinanena maridhiano. Vinywa vyenu vimekuwa ni vinywa vya kinafiki, vinatamka neno maridhiano. Kwa siri mnatafunana, kwa siri mnakulana, kwa siri mnaumizana, lakini vinywa vinasema hey, maridhiano, tunatafuta maridhiano, tunatafuta maridhiano. Muwage wa kweli, maana kweli itakuweka huru. Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo. Mimi nachoka. Jamani tuwe wa kweli, jamani tuwe wa kweli. Hivi uliwaiona mchungaji anaenda kufanya muujiza hospitalini? Akaenda kuwaponya wagonjwa hospitalini? Uliwaiona? Yaani pastor ameenda kuwainua wagonjwa hospitalini, akamwekea mkono mgonjwa akaanza kutembea. Uliwaiona? Nauliza, uliwaiona? Wagonjwa kwenye mikutano ya Injili wale ni waigizaji. Wagonjwa wa makanisani wale ni waigizaji. Yaani hilo niwaambie. Alafu kuna mitu mijitu mijinga linaiacha hospitali, anaipita hospitali anaenda kanisani, mgonjwa akaombewe. Lakini yule mgonjwa kanisani anaombewa, akifa anaanza kulaumu wachawi, kumbe yeye ndo mchawi. Baada ya kupeleka mtu hospitali unampeleka kanisani. Wewe ndo mchawi, mshenzi wewe, mjinga, una akili. Namaliza baba yako Clemence Mwandambo. Nimechoka.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.